Mimi kwanza ninamshukuru sana sana katika upande wa Nurdin Kishki.
Naam.
Yule ni mwanangu ambaye nimetoka naye mbali. Alikuwa ananialika toka mashindano yanaanza ya kwanza tunafanya pale Temeke.
Ndio.
Katika msikiti watu hawazidi 50. Akayapeleka yale mashindano, tukayapeleka PTA. Kutoka PTA ndio mpaka tunaanza mashindano makubwa, tunajaza Mkapa mzima. Lakini ni vile vile nimpongeze Ukti Aisha Suru.
Suru.
Yeye amenimpress kusimamia Qur'ani kwa wanawake.
Naam.
Baada ya pale nikajiuliza, mimi Riziki ni mlemavu. Kinanishinda mimi nisisimamie Qur'ani kwa watu wenye ulemavu. Na nilikuwa nasali sana Mwenyezi Mungu alijalie ili kwa ili na Mwenyezi Mungu limejaliwa kwa asilimia 90 mpaka sasa hivi. Washindani wamekuja na tuna imani kuwa kesho tutaanza mchujo na kesho kutwa watu wote waje watuone, wawaone watoto wao wakisoma Qur'ani ikiwa live.